Hey, what if title deed imeandikwa watu wanne na one of them is a trustee na wanataka kuuza and no ID numbers for all of them? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, title deed one thing inafaa kuandikwa jina zote tatu za mtu as vyenye zinaappear kwa ID card na pia ID card. Hiyo inasaidianga kitu inaitwa double identification. So in case ya majina ya, si majina peke yake, pia unaweza muidentify na ID card. Pia inasaidianga such that hiyo mtu akijiidentify lazima atoe hiyo ID card. Sasa lakini kama ID card hazikuandikwa, si kumaanisha hiyo title deed ni legit ama I hold water ama it is not legally binding, bado iko salama. Hiyo ni shida ya mwenye alitype, ni yeye alikuwa mzembe sana, but most likely ni vile maybe alikuwa andike watu wengi kwa title deed. Juu anasema what if title deed imeandikwa watu wanne na one of them is a trustee. So kuna title deed huwa inaandikwa maybe ni cooperative ilikuwa watu kama 12 ama watu 30 hivi. So watu wakiwa 30 wote hawawezi andikwa kwa ile title deed. Utakuta title deed tu itaandikwa maybe number 1, 2 and 3, alafu mwingine akuwe trustee. So trustee wa title deed inamaanisha in these two ways. Trustee maybe zile party zingine hawajafikisha umri. So kama ni watoto minors, hawana KRA PIN, hawana ID card. Kama hawana KRA PIN na hawana ID card, sasa lazima trustee wao waandikwe ili ya hold hiyo mali on their possession, hoping wakishika 18 years na apate KRA PIN ataweza kuwa transferia. So hiyo ni situation number one. Scenario number two, title deed inaweza kuwa na trustee kama tumesema chama ilikuwa ya watu 30. Na sasa ikiwa watu 30 wote hawawezi andikwa kwa ile parcel. So what happens, maybe ataandika tu only the first one, two and one, two, three names. After that, huo mwingine ataandikwa trustee. Trustee wa hiyo title deed inamaanisha ni yeye trustee wa wale members wengine, na hakuna mtu anaweza uza hiyo shamba ama transfer iye bila trustee kuconsent. Get it? So vyenye amesema one of them is wanataka kuuza and no ID is for all. So kama mmoja anataka kuuza, lazima nini? Lazima sasa trustee akuje assign consent document. Juu unaweza kuta hii shamba most likely ni 100 acres and above. Hii shamba 100 acres watu ni 30 walikuwa wamenunua na walikuwa cooperative. So huyu trustee peke yake, kama unataka ako ka portion kako kuenda kivyako your way, yeye ni yeye anafaa kusign ili ziende kutransfer. Trustee wa title deed ako na higher authorities, huyo lazima a consent juu amesimamia pale members wengine. Sasa kuna title deed zingine unakuta page 2 pia ameandika nini, alishaandika hao trustee. Huyu trustee ako trust on nani? Kama ni minors anaandika, kama ni members wengine wa chama pia anaandika. So swali nimejibu. Kama unasikia ni maybe nimejibu isipofaa na wewe ni wakili, tafadhali usiende pale kuhate. Enda tu tuambie your opinion. Ukituambia opinion kwa comment section sita delete. Mimi I'm open to positive criticism. Na something you can monitor, I respond to all the comments in my videos. Kama unataka ujumbe zaidi ya hapa, namba yangu iko hapo, nipigie simu na ujue nitalipisha consultation ya 500 shillings na inalipwa upfront, inalipwa kabla tuanze kuongea. So kwanza ni unanipigia swali yako alafu ulipe, sasa tuendelee. Pia kama una mboka yote ya survey, succession, haujui mambo ya succession ilienda wapi, hujui juu inheritance, unanunua shamba unataka guidance. Pia kama unataka tufike ground, maybe unataka ni kununua shamba unanunua, unataka tufike ground to confirm the beacon certificates ziko salama, dimensions ziko salama, pia ni nini hiyo, tutafika kwa ground na tunaweza kukusaidia. There is an upcoming video nataka wote muwatch, inaitwa Land Owners Hunger of Money Scam Exposed. Ai, pateni ujumbe hivyo ili mjue venye kuko na mkae rada. Asanti.